Sasa naomba ukae tayari ni kuhubiri maneno ya Mungu. Nasoma katika vitabu, katika milango miwili ya kitabu kimoja cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 unasema, hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi, hebu sema wengi, wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Nasoma tena kitabu hicho cha Mathayo, soma kitabu hicho cha Mathayo sura ya mbele kidogo, sura ya 9 mstari wa 35 unasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Funika macho yako niombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni hii ambayo umenipa fursa tena niseme maneno yako. Nitumie kama chombo kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe wangu jioni ya leo nimeupa kichwa kinachosema Yesu anaponya. Hebu tuseme Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Tuseme tena Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Nataka nikwambie kwamba kabla ya kuzungumza habari za uponyaji wa Yesu, nikueleze ya kwamba miongoni mwa matatizo mawili makubwa ambayo ni kulwa na doto, miongoni mwa matatizo makubwa yanayemkumba mwanadamu, na matatizo hayo ni pacha, ni dhambi na magonjwa.
Amina.
Nisikilize kwa makini sana. Miongoni mwa matatizo makubwa yanayemkumba mwanadamu, na matatizo haya hayana mbabe, matatizo haya hayana mjanja, hayana mjuzi, na yana kanuni moja tu ya kutatuliwa. Matatizo hayo ni dhambi na magonjwa. Haya ni matatizo makubwa mawili ya mwanadamu, dhambi na magonjwa. Na nikueleze, kama hutaki kuacha dhambi,
Sema
magonjwa ni halali yako.
kabisa.
Hayo ni matatizo pacha. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi sura ya 113 mstari wa 3 na kwenda wa 4 anasema akusamee maovu yako, namba 1. Namba 2 anasema akuponya na magonjwa yako. Nisikilize kwa makini sana. Haya ni matatizo mawili na yaliingia baada ya mwanadamu kumwasi Mungu.
Kabisa.
Wakati Mungu ameweka kanuni zake za kuishi pale bustani ya Edeni, Adamu alipoasi kanuni za Mungu, cha kwanza kilichoingia ni dhambi. Na Jambo la pili lililomkumba mwanadamu, mwanadamu akaanza kuumwa.
Amina.
Na unajua magonjwa ni wakala wa kifo.
Amina.
Mwanadamu akaanza kuumwa, kitu ambacho Mungu hakupanga mwanadamu aumwe. Lakini magonjwa yalikuja kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo maisha ya dhambi yanakuhakikishia kuumwa kusiko na uponyaji wowote.
Amina.
Na wewe mwenyewe ni shuhuda. Wewe mwenyewe ni shuhuda. Kadiri ulimwengu ulivyoongezea kutenda dhambi na magonjwa yanaongezeka.
Amina.
Watu wa utafiti wanasema hata korona ni sababu ya dhambi tu. Ni mambo ambayo yanafanywa tofauti na maagizo ya Mungu yanasababisha magonjwa mengine yanaingia.
Amina.
Wengine ama wanapohalalisha mahusiano ya kingono baina ya watu na wanyama, magonjwa yanaingia.
Amina.
Wengine wanapohalalisha mahusiano ya kingono baina ya watu wa jinsia moja, magonjwa yanaingia. Ndio maana sasa hivi hakuna namna ya kuzuia maongezeko ya magonjwa, hakuna namna. Hata kama tuna maprofesa wanaosoma na kudhibiti magonjwa yaliyopo, wanapomalizia kudhibiti magonjwa yaliyopo, yanakuja mengine mapya, yanakuja mengine mapya, yanakuja mengine mapya. Na wataalamu wasomi wanajifanya wanauelewa wa kuyapa magonjwa majina. Sasa hivi kwa taarifa yako, majina yamekwisha, mpaka magonjwa yanapewa majina ya gari. Korona ni gari, lakini kwa kuwa hakuna majina ya magonjwa yameisha, yameokotwa hata majina ya magari, imepewa ugonjwa,
Tali.
yamepewa mpaka majina ya wanyama. Pepo anaitwa pepo punda, atakuja pepo fisi, pepo nguruwe, watakuja tu kwa sababu majina yamekwisha. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amekubali dhambini, lazima apigwe na magonjwa kisawasawa.
Amen.
Na nikwambie leo, utafiti unaonyesha, nisikilize nikwambie, utafiti unaonyesha wale wanayemkataa Yesu wanaumwa zaidi kuliko wale waliompokea Yesu.
Amen.
Na utafiti ni wa kisayansi kabisa. Nenda kwa mfano vyuo vya Biblia. Nenda vyuo vya Biblia, chukua watu wanaosomea uchungaji hapo, pima afya zao, alafu nenda na vyuo vya kawaida, nenda hata pale UDSM, chukua wanafunzi wale, pima damu zao, pima damu ya wale wanaosoma vyuo vya Biblia, pima na wale wanaosoma pale chuo, alafu utaona matokeo yake. Nilikuwa nasoma gazeti moja miaka fulani iliyopita, lilikuwa ni gazeti la Nyakati, lilithibitisha kabisa ya kwamba Yesu Kristo anaponya. Walipima wagonjwa, wakawaangalia wale wagonjwa wote, alafu wengine wakawaombea na wengine wakawaacha bila kuwaombea, ili waangalie matokeo kesho. Wale walioombewa walikuta ama wana nafuu sana ama wamepona kabisa, na wale ambao hawakuombewa walikuta hali zao bado ni mbaya. Natangaza kwenye madhabahu hii, yuko Yesu Kristo wa Nazareti, wa kabila la Yuda. Sio tu anasamehe dhambi, anasamehe dhambi, anaponya na magonjwa, anaponya na magonjwa. Na ninamthibitisha, nimetembea naye kwa muda wa miaka 35 nikiwa mwenyewe na habari zake na chunga kanisa la Bwana. Nimethibitisha ya kwamba Yesu anaponya.
Amina.
Nadhani sifa kidogo inasumbua hapo. Nahitaji nipate kuwa na mwelekeo mmoja. Basi nitahubiri kwa mwelekeo huu ili hao walio kisogoni wasikie maneno tu. Bwana asifiwe. Ninaposema ninahakikisha Yesu anaponya, ni hakika. Ninazo shuhuda mbalimbali mahali nimekwenda kuhubiri, Ambazo nimethibitisha ya kwamba Yesu Kristo anaokoa, anaponya na magonjwa, anaponya na magonjwa. Tunaposema magonjwa, unganisha yote, kiwe kisukari, iwe ni pressure, iwe ni UTI sugu, iwe ni typhoid, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, Yesu anaponya. Nikwambie nisikwambie, nimethibitisha kwenye ukimwi Yesu anafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, anaweza kunyamazisha virusi vya ukimwi visimtafune mtu, akavinyamazisha vikakaa ndani ya mtu kimya, havifanyi chochote, vinakuwa kama rafiki yake, vinakuwa kama Danieli kwenye shimo la simba, simba wa kumtafuna. Yesu anaweza kufanya hivyo. Na namba mbili, anaweza kuondoa virusi vyote vikaondoka kabisa, vikaondoka kabisa. Wakati wa huduma yangu nimekutana na watu ambao walikuwa wagonjwa wa ukimwi kabisa, na Bwana amewaponya, wanaishi. Na wengine virusi havijaondoka, lakini vimenyamazishwa kimya. CD4 zilishuka, mmoja zilishuka mpaka zikafika 60, lakini baadaye CD4 zikapanda. Mwenyewe nikamfungisha na ndoa, CD4 zikapanda 20 years ago, yuko anaishi mpaka sasa. Yesu anaponya. Nilijiuliza siku moja nikasema, kwa nini wakati mwingine Yesu haondoi virusi vya ukimwi, anavinyamazisha visimkule mtu? Nikasikia sauti inasema, wengine naviacha visiondoke ili siku akileta ujeuri, akiacha Yesu ni viruhusu. Haleluya, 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 haleluya. Mpe Yesu makofi ya heshima. Mpe Yesu makofi ya heshima. Yes. Yes. Nisikilize. Nitarudia hiki ninachokisema. Weke sawa pale mwanzoni.
Naomba hiyo.
Nimesema bado imeficha. Nimesema nilijiuliza kwa nini virusi vinanyamazishwa kwa wengine havitoki, akipima vimo, lakini yuko salama. Nikasikia mnongonezo ndani yangu unaosema wengine vinanyamazishwa ili waendelee kuwa na adabu, wakiacha wokovu Yesu anasema kamata tena. Na nimethibitisha, nina watu vilinyamaza kimya kwa miaka zaidi ya 10, na wengine wakawa waimba kwaya, wengine watunzi wa nyimbo, lakini siku alipokengeuka Yesu akasema kamata tena mshenzi yule, vikamkula, na wengine wako kaburini. Lakini ukikaa ndani ya Yesu kisawasawa, Yesu anaponya. Sasa unasikia swala la virusi kuwa ndani yako vilivyonyamazishwa vikanyamaza kimya, ni sawa na simba umemfuga hana neno. Mwanadamu ana virusi vingi tu mwilini, lakini nachotaka kukuambia ndugu msikilizaji wangu, Yesu anaponya. Mwaka mmoja nilikuwa nahubiri kule Iringa, sehemu moja inaitwa Kigonzile, kuna chuo kimoja karibu kinaitwa Tumaini. Wakati ninaomba, sitaisahau siku ile, kuna mama moja wa Kihehe alikuja kwenye mkutano amelewa. Sasa nilipokuwa naomba, nikasema kama mahali panapouma panasikika, shika mahali panapouma. Yule mama akashika tumboni. Nilipomaliza kuomba, ghafla kaanza kulipiga tumbo lake, akapiga kwa nguvu tumbo lake. Nilipomwita nikamwambia, mama, kwa nini unapiga tumbo lako? Akasema, mchungaji, nilikuwa na uvimbe mbaya sana ambao madaktari Walisema nitakufa tu, lazima nifanyie operation, na pesa zake zilikuwa nyingi. Nilikuwa na maumivu makubwa, nikaamua kulewa pombe ili kujisaulisha maumivu. Niliposikia huu mkutano, nikasema nipite kwenye mkutano. Wakati unaomba, uliposema amen, uvimbe umeondoka. Nikipiga piga sisikii maumivu. Yesu ana huruma, japokuwa alikuwa ametoka kulewa, kwa sababu aliliamini neno, Bwana alimponya. Natangaza tena, Yesu anaponya. Niliwaambia njoni na watu ambao wamepooza hapa, njoni na watu waliochizi hapa. Bahati mbaya mnawaficha nyumbani, lakini Yesu anaponya. Na nikupe habari, kama kuna watu ambao wanaishi wamegoma kufa, ni walioamua kuokoka.
Amina.
Mimi pale kanisani nina washiriki ukichanganya na watoto zaidi ya 1000, lakini mwaka huu mzima sijazika hata mmoja. Wamegoma kufa kabisa. Hata mwaka jana wamegoma kufa.
Amina.
Mpaka kuongoza ibada ya mazishi inabidi nijifunze, maana nasahau. Yapo tu, yapo tu. Na mara nyingi ukisikia tuna mgonjwa hospitali, saa zingine ni yule ambaye ameokoka hivi karibuni, hata kulazwa yanagoma. Mpaka sasa kwa mwaka huu na tendezi ya mtu mmoja tu ambaye amelaza mtoto wake. Unaona? Kwa nini Yesu yuko kazini, mponyaji? Tukimwita na tuponya, tena wewe tunakugawia tu, lakini uponyaji ni chakula cha watu wa Mungu walioamua kuokoka. Sasa tumesha kikula, tunaamua tukugawie wewe. Yesu anaponya.
Hallelujah.
Ndio maana unatuona tuko hapo. Ukiniangalia mimi unaweza ukafikiri form 6, sio form 6 mimi. Mimi ni baba mkwe.
Kwa Yesu raha hakuna kuzeeka huko.
Nilikuwa naendesha basikeli hapa leo, nakimbia na kwenda kule na niko safi yani hapa. Hata ukiniweka golini naweza nikadaka mpira kama Jiji Jiala. Sasa wewe bangi na kupika, kisonono, kaswende, pangusa, vyote vina wewe, bado bangi, bado ugoro, lazima utachoka tu. Njoo kwa Yesu, kisha anaponya na kurudisha uhai wako.
Amina, amina, amina.
Tukiendaga vijijini tulikozaliwa ndio watu tunaona vituko kweli. Unashangaa mtu anasema, baba Jamaa, unauliza wewe nani? Tumesoma wote. Huyu vipi amekutana na nini? Kwisha habari yake. Anatembea na kwenda, unafikiri anakuja. Wewe unafikiri kuwa kwa shetani kuna ujanja? Hakuna ujanja. Anakolea mgongoni. Choka mbaya kabisa. Anakuangalia, wewe mwenzetu upo? Sema wewe nipo. Si mko mnalaani wokovu, mnasema wokovu ni ujinga. Kuokoka ni afya, kuokoka ni uzima, kuokoka ni ulinzi, kuokoka ni shangwe. Na kuna wengine ninapoongea hivi wanasema kwa nani anaumwa? Wewe sikiliza, utapigwa kipapai, ubwabwa tu. Mtu wa nyumba ya tatu anajisikia vibaya kwa ajili ya wewe, anakuondoa. Tena heri uumwe, usipoumwa ndio unaondoka jumla. Na ubwabwa bado uko mdomoni. Shetani hana adabu. Unapomtumikia shetani hana adabu hata siku moja. Leo ulimwengu umejaa magonjwa. Wewe unajidai, ukifika huku mitaani unakuta vijana wanajifanya wameshusha suruali. Nenda kashusha suruali pale na Ocean Road pale. Nenda kama utashusha suruali yako naye valia kama umepunguza kinyesi kidogo. Kama huwezi kupandisha mwenyewe. Wakute watu ambao chakula, wakute watu ambao huku kooni huku kunatoa usaha. Wakute watu ambao huu mdomo unaofunika meno umeng'oka, kwa hiyo meno yote yako nje. Anacheka huku hajaambiwa. Ndio utakuwa na adabu. Watu wanaumwa. Wakute watu wamebeba linundu kichwani hivi. Wewe uliye mzima, heri uje kwa Yesu. Shetani ana mpango mbaya kwa wewe, huwezi kuona anataka kutuishe nini.
Amina.
Huwezi kuelewa, na yuko hapa hapo, yuko jirani, anataka kutwisha gonjwa gani? Huwezi kuelewa. Yuko rafiki yangu mmoja nilisoma naye darasa moja kule shuleni, alikuwa mwizi na alikuwa mbabe sana. Tena yeye aliishi maisha yanaonekana yana uafadhali kuliko hata sisi. Sisi tulikuwa tunasoma kimasikini, yeye alikuwa anaonekana anasoma kwa raha. Alikuwa msafi sana yule kijana, handsome mmoja mweupe namna hii. Mimi mwaka 1987 nikampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Yeye akawa na nata, anasema huu ndio wakati wa ujanja wa kula maisha. Akatuona sisi mabwege na akawa mwizi mwizi wa mali za watu. Na kwambia yule jamani nilisoma naye darasa moja, misitu anamjua. Kwa sababu tuna rekodi tu. Alianza kuchomoka kidole kimoja kimoja. Yaani kinaoza unachomoa linabaki shimo, kinaoza unachomoa linabaki shimo. Kwa kijana mmoja mzuri akipita wadada wanapapalikia. Hivyo anza kuchomoka vidole, kuna mtu alikipapalikia. Wakimwangalia tu anasema msala huu. Lakini alikuwa mzima kama wewe unayenisikia. Ni ghafla tu ilianza. Shakutana na watu namuuliza, ni ghafla tu. Shetani hana mpango mzuri na maisha yako. Na akakuwa huna Yesu, huna kinga.
Kabisa.
Mtu asiye na Yesu ni sawa na nyumba isiyo na mlango. Mapaka ataingia anabeba sufuria, maumbo ya koko yanaingia tu na kutoka. Yesu ndio lango anatufungia usalama wetu. Biblia inaposema mimi ndimi mlango, haizungumzi ile top tunayoweka kwenye nyumba. Inazungumzia yeye. Zamani za Wayahudi wakati wameingiza mifugo yao ndani, mchungaji alikaa mlangoni, ndio ilikuwa top. Kwa hiyo mwizi akitaka kuingia anakutana na yeye. Ndio maana tumeingia kwake, yeye aliye mlango ndio kifuniko chetu. Mapepo yakija anakutana na yeye langoni. Hayawezi, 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 hayawezi.
Amina, amina.
Kuna wakati tunaongea na watu kama wachungaji, unauliza mwanzo nini? Nilipokuwa nimejenga kanyumba kangu nikaingiza umeme, ndio hapo hapo. Nikashangaa, ji, mwanzo ni nini? Niliponunua basikeli, ndio hapo hapo. Mwanzo ni nini? Nilipouza korosho zangu, ndio hapo hapo. Mianya ya magonjwa iko mingi kwenye maisha yako, na kama hujampokea Yesu itaongezeka. Lakini natangaza leo Yesu anaponya. Maandiko niliyosoma yanasema ya kwamba Yesu akapita kwenye masinagogi. Anaposema masinagogi, maana yake ni msikiti. Kwa taarifa yake akakuta watu wagonjwa hawawezi. Maandiko yangu yanasema akatoa mapepo, akaponya na magonjwa yote yote. Kama unahitaji usalama, namba moja, okoka. Kama unahitaji usalama, namba moja, okoka. Namba mbili, kazi ya Yesu ni kukusamehe na kukuponya magonjwa yako.
Amen. Amina.
Kuna watu wanaumwa, unamuuliza unaumwa nini, anasema mwili mzima. Manake meno, fizi, chunusi, vyote vinauma. Na wako mawakala wa magonjwa. Miongoni mwa wakala wa magonjwa ni mapepo. Pengine una vinyamkela, na wengine ninahubiri hivi wanajikaza, vinataka kumtikisa, anasema nyamaza, unataka kuniaibisha mbele za watu. Wengine wanaona kama ni majini yake, wanaona kama ni majini yake mazuri. Wengine wanasikia nina wadudu. Njoo tuwachomoe hapa kwa jina la Yesu. Njoo tuwachomoe hapa kwa jina la Yesu hao wadudu. Na magonjwa hayasikii dini, hayasikii. Swali na kuswaliwa, kama huna Yesu unapigwa tu. Tena kwa uzoefu mimi, ama maeneo ya pwani haya ndio mabaya kweli. Mabaya kweli. Namhubiri Yesu kwenye viwanja hivi. Namhubiri Yesu anaponya.
Na mhubiri Yesu anaponya. Wewe uliyekata tamaa, umeliwa pesa zako kwa waganga wa kienyeji, umekata tamaa ya kuishi, unawaza itakuweje, madaktari wamekueleza matibabu yako na gharama zake. Natangaza neema ya Bwana kwenye viwanja hivi ya kwamba Yesu ninayemfahamu, Yesu ninayemhubiri ana uwezo wa kukuponya bure. Hahitaji kuku mweusi, hahitaji kuku mwekundu, hahitaji kitambaa cheupe, hahitaji mbuzi, hahitaji kondoo. Yeye mwenyewe ni mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Alitolewa kafara ili wewe usitoe kafara kwa ajili ya maisha yako. Ukimpata leo unapona. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo kwa njia ya kuangalia nini? Kwa njia ya kuangalia sinema. Tutakuhubiri tena baadaye. Lakini tuko kwenye mji vijana wenzangu, nyinyi muamue kuokoka. Mimi mzee sasa kwenye ujana naanza kuishi. Ni akiba kwa ajili ya maisha yako. Hii dunia haina nia njema na nyinyi. Majuto ni mjukuu. Unaweza kuja kwa Yesu wakati umechakaa. Unajua kuna gari linaweza likapiga ajali, hata ukipeleka kwa Wachina, watazamaji mahiri wanajua hapa hii ina mkono wa rangi, sio mpya hii. Kuna wakati mwingine watu wengine wanakuja kwa Yesu lakini hakuna namna. Kama ulishavunjwa meno kwa sababu ya ujambazi, itabidi uwe kibogoyo tu, Yesu asikupe mengine, kwa sababu ili iwe fundisho kwa wengine. Ukiwa mwizi meno huwa wanaondoa. Kwa hiyo kuna matatizo mengine unaweza ukawa mhanga nayo. Unakuja kwa Yesu, amekata mguu, wamekuloga na bodaboda umekatika mguu, si hatuwezi kukupa mguu. Itabidi ukumbuke huu mguu ulikatika kabla sijaokoka na nilikuwa nakataa kuokoka. Wakati leo Yesu angeweza kukufidia ajali za kishirikina shirikina hizo, kuumwa kwa mkono wa mtu hakupo. Labda wewe umeungatwa na umbu, hiyo ni kawaida tu. Lakini kuumwa kwa mkono wa mtu hakueleweki unaumwa nini? Mara linavimba lijitu mgongoni, mara shingoni, mara unacheua cheua tu ovyo, mara kwikwi zisizo za ajabu, mara miayo, mara unaitika usiku watu wakati hawajakuita mtu, unasikia watu wamekuita kumbe hamna. Mara sijui kuna majuto yanatembea kwenye nyumba yako, unaweseka usiku mzima. Ukimpata Yesu imekwisha, hayo hayapo tena. Naomba niombe mkutano, tunyanyue mikono yetu juu hivi naomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kumenipa nafasi ya kuhubiri neno lako kwa watu wako. Nami nimekutaja Yesu leo kama mponyaji. Naomba Bwana Yesu, shughulika na watu wa Kifuru, ponya magonjwa yao, samehe dhambi zao, wakumbuke tena kwa upya, e Bwana. Wote wanasikia injili wakiwa nyumbani na wanaonisikia wakiwa karibu, naita neema yako ya wokovu na uponyaji ishuke juu yao na kuwasaidia Bwana, katika jina la Yesu. Huku biti napigwa, naomba usogee hapa karibu wote, mkutano tusogee, tumshukuru Mungu pamoja. Mama mwangalizi, unaweza kuimbisha pambio yote, nenda nayo biti. Leo nitaomba kwa ajili ya uponyaji pia. Asante Yesu. Na nyinyi mlioko huko mkisogea mtakuwa mmefanya vizuri. Mungu awabariki. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.